Sasa mfuatiliaji wa SNADAREAL TV, leo tupo hapa kijiji cha Sakaa, kata ya Misughaa, tarafa ya Mungaa, ambapo mbunge wa jimbo la Singida Mashariki Miraji Mtaturu alikuwa kwenye ziara yake ya kutembelea miradi ya maendeleo, kuwapa wananchi wake mrejesho baada ya bunge kusikiliza na kutatua kero za wananchi wake na kutatua kero mbalimbali za wananchi wake, na pia akiwapa elimu juu ya faida ya uwekezaji wa bandari. Hivyo basi, mfuatiliaji wa SNADAREAL TV, na kusihi endelea kufuatilia SNADAREAL TV ili ujionee yale yote yaliyojiri katika ziara hii. Asante. Mimi ni John Hassan wa SNADAREAL TV.
Yote hii mnayoiona inatumia fedha nyingi. Usipoangalia, ndio maana tulikuwa na malalamiko ya tozo mbalimbali. Tozo zile zilikuwa zinatolewa ili tuweze kukidhi mahitaji ya wananchi. Mheshimiwa Rais ameziondoa tozo, tumpigie makofi mengi sana Mheshimiwa Rais. Kaziondoa kwa nini? Anataka ampunguzie mwananchi mzigo. Tumekuwa na miradi ya kimkakati, miradi ya reli ya kisasa, tumekuwa na ununuzi wa ndege, tumekuwa na barabara za lami kama hizi zinazojengwa. Barabara ya lami kilomita 1 ni bilioni 1, bilioni 1 kujenga barabara kilomita hii moja. Hivi kilomita 400 ni mabilioni mangapi? Chuma ingine maingi sana, si ndio jamani? Kwa hiyo inahitajika fedha ya kutosha. Wakati Mama Samia anaanzisha ile filamu ya Royal Tour, hao ambao hatutakii mema walisema kwa nini rais anaenda kucheza sinema? Walisema hawakusema? Wakawa wanamsodoa, rais gani huyu? Kwa nini anaenda porini, anaenda kucheza sinema? Leo kupitia Royal Tour, kupitia Royal Tour leo tunavyoongea pale Arusha watu wanakanyagana, watalii wanakuja kwa wingi sana. Tumpigie makofi mengi Mama Samia. Rais lazima awe na maono ya kuongoza watu wake. Kiongozi lazima aongeshe njia, uwatoe wananchi wako kwenye changamoto, uwalete kwenye mafanikio. Rais aliona njia pekee ya vivutio tulivyo navyo tuviongeze. Tulikuwa na corona. Corona ilifanya watalii wengi hawajaje nchini. Kupitia leo sinema ya Royal Tour tuna watalii wengi Arusha, mahoteli yamejaa, sokoni watu wanauza, yani shughuli za uchumi za Arusha zimebadilika sana. Tumpigie makofi mengi Mama Samia. Mwaka huu wa fedha tunategemea tutapata taarifa ya kupanda sana ya mapato makubwa. Yale mapato ndio yatakuja kutusaidia kuboresha huduma mbalimbali. Hivyo hivyo ilivyo, ndio maana leo Mheshimiwa Rais kaamua kuja kuboresha bandari ya Dar es Salaam. Mheshimiwa Rais ameamua kutumia bandari ya Dar es Salaam kama kivutio cha kuleta mapato mengi ya serikali. Mimi nimekuwa mjumbe kama nilivyowaambia kwa miaka 3 nimekuwa mjumbe wa kamati ya miundombinu. Tunashauriana na wenzangu kuhakikisha kwamba wenzetu wa bandari wanaongeza tija kwenye bandari yetu. Lakini tumekuwa tukisuasua sana, tumeenda taratibu mno, mpaka kuna baadhi ya wateja walikuwa wameacha kuleta mizigo yao kupitia bandari ya Dar es Salaam. Wakaanza wengine wanaenda Mombasa, wengine wanaenda Beira, wengine wanaenda Durban kule South Africa. Wanaenda kwa sababu wanaenda kushushiwa mizigo haraka, gharama ni ndogo na vitu kama hivyo. Leo bandari ya Dar es Salaam pale mtu anakuja kushusha, ameleta meli imepaki pembeni, inasubiria muda wa kushusha, inasubiri siku 5 mpaka siku 7. Siku moja meli kusubiri inatozwa dola 25,000. Dola 25,000 ni sasa na milioni 58 mpaka 60 ya Kitanzania. Kwa siku 7 huyu mtu anatoa mahela mangapi? Maana yake ni gharama kubwa. Maana yake nini? Zile bidhaa ambazo ziko ndani ya mzigo zinakuwa zimechelewa, zimetozwa bei kubwa, zitamletea gharama mlaji. Mlaji mpaka huko Misughaa ataongezewa bidhaa, ndio sikia mfumuko wa bei. Mfumuko wa bei kwa sababu mtu kutoka yule anayeleta bidhaa ameongezewa matozo mengi yanayofanya aje afidie kwa mwananchi ambaye ni mlaji wa mwisho. Kwa hiyo tusipoangalia, hasara ya kwanza ni hiyo gharama. Hasara ya pili, huyu akishusha akichelewa ametozwa, ataondoka, hataleta meli tena hapa kwetu. Ndio maana Tukaja na mpango wa kuhakikisha kwamba tunaiboresha bandari ya Dar es Salaam ili tuweze kupata mizigo mingi, ili iongeze pato la taifa. Hivi tunavyoongea kati ya nyinyi na mimi tunakusanya karibia trilioni 1 milioni 300 kwa mwezi, lakini tunatumia bilioni 800 zinatumika, zinabaki kama bilioni 500 tu ndio zinatumika kwa matumizi mengine. Maanake tunaendesha kwa hasara. Lakini pato la taifa la ushuru wa forodha kupitia bandari, kupitia TRA tunakusanya trilioni 7 kwa mwaka, trilioni 7 ambayo ndio inakusanya. Lakini bajeti yetu sisi ya Tanzania ni trilioni 44. Maana yake bado parefu sana, bado parefu. Kwa hiyo tukitumia vizuri bandari ya Dar es Salaam itatusaidia kuweza kubadilisha maisha yetu na kuongeza mapato ya nchi yetu. Ndio maana Mheshimiwa Rais alipoenda kwenye maonyesho ya Dubai mwaka jana akakutana na wawekezaji wakakubali kuja kuwekeza katika nchi yetu. Tukawekeana makubaliano kati ya nchi mbili, Dubai na Tanzania. Ndio tukaamua sisi kama wabunge, tukaletewa bungeni, tukaona inatija, tukapitisha ili waendelee na utaratibu mwingine. Utaratibu mwingine tulichojiridhisha kimoja cha kwanza, akatuambia sasa meli itakuwa inashuka ndani ya siku 2, na meli ikija inashuka inaondoka zake ilikotoka. Maana yake itapunguza gharama ya kutozwa, ya kubaki faini kama ya kubaki pale nchi. Hilo la kwanza. Lakini la pili, tukaambiwa kwamba tutaongeza trilioni kutoka trilioni 7 tutapata trilioni 26. Kutoka trilioni 7 kwenda trilioni 26 mapato yataongezeka kupitia bandari yetu. Ukipiga hesabu kwenye bajeti yetu ambayo ni trilioni 44, tutakuwa tumesha cover ile bajeti kwa asilimia 62. Kwa bandari peke yake watakuwa wameshaiondoa ile bajeti ambayo tunaitafuta. Hatutaenda kukopa tena nje, hatutaenda tena kuomba misaada nje, tutajitegemea wenyewe. Kama kipindi hichi tu tunaokota trilioni 7, tunajengea madarasa huku, tunaanza kuweka lami, tunawekewa umeme. Hivi tukipata trilioni 26 huku sakafu zitakuwa mpaka Maulaya. Kweli si kweli jamani? Kwa hiyo maana yake serikali iko kazini kuhakikisha kwamba inaongeza tija. Kwa hiyo nimekuja hapa kuhakikishia kwamba tunakwenda kuboresha bandari ya Dar es Salaam ili waletee tija wa Tanzania wote. Kuna hoja imeibuka kwamba mama ameuza nchi, watu wanasema mama ameuza bandari. Naomba niwaambie, bandari ya Dar es Salaam kwa mujibu wa sheria ya mwaka 2004 ya kuanzishwa mamlaka ya bandari Tanzania, bandari itakuwa iko chini ya mamlaka ya bandari Tanzania, hakuna vinginevyo. Yule anakuja kama mpangaji, ni kama ambavyo wewe una nyumba yako umejenga. Ukijenga nyumba ukimweka mpangaji, unakuwa umemuuzia au umempangisha. Umejenga frame kama hiyo, ukimpangisha mtu frame moja anakulipa kodi, amenunua au amekupangisha. Maana yake nini? Unapata kodi pale. Kwa hiyo nimekuja kuwaambia hayo mnayoyasikia ni upotoshaji. Kama nilivyoambiwa, wamekosa hoja, wanatafuta vioja ili wafanikiwe hoja yao. Naomba niwaambie hawataweza kufanya lolote, kwa sababu nchi yetu Tanzania ni nchi moja, nchi inayojali watu wake, na rais wetu Mama Samia amedhamiria kutuwekea mazingira mazuri.
Sisi tukiwa wazee tulikuwa tunaielewa sana hiyo bandari. Bandari hiyo tunasema ndio kitovu cha nchi hii. Kweli kweli ni kitovu cha nchi hii. Lakini baadhi ya watu wamekuja kutueleza vibaya, tukashindwa kuelewa. Tukaambiwa kwamba bandari inauzwa Omani. Kwa maelekezo ulieleza sasa hivi nakubaliana naye. Naamini kwamba wewe huwezi ukatuambia uongo sisi wananchi wako. Ni lazima uongee ukweli. So natupa hilo kwamba ilikuwa ni uongo.